Ndio.
Lazima mkuwe waangalifu pia.
Sisi tuko angalifu sana.
Hapa tulipita, unaona gate. Hii gate naikumbuka.
Mlipita geti ngapi ndio ukafika geti yake wakati alikuwa anakusimamisha?
Gate ni nyingi. Gate ni nyingi. Like unajua Liz anakuzungusha tu. Niliwaambia ako na akili mingi. So kama uyuko very keen, you can't even count the number of gates unless tu ujue colors. Like kama hii nilikuwa najua tu ni hiyo color, that's why nasema tulipita hapo. But niliwaambia gate inakaa grayish grayish hivi.
Hapa tumefika junction, tutaingia left ama right? Kwa sababu unaona kuna
Kuna junction hii left right, tupite.
hii hata ni kama inarudi.
Twende left, twende left.
Hii hapa, si ndio?
Yeah, twende left.
Hapa ndio ingia na hii barabara. Hatuja kuacha ukufie ndani tuseme kwa sababu ulikosea.
Eh.
Na wewe umesema vizuri utatusaidia kwa ushahidi, kila kitu utahakikisha imefanyika vile inafaa, lakini saa hizi ndio huyu wewe hapa unajaribu kutuzungusha.
Sasa sina na hata kitu nini naweza pata nini Liz nayo sasa nitampata aje?
Afande,
Yes sir.
hii kazi inakuwa na vituko, sababu unajua wakati mwingine mimi nakosa kuelewa.
Yes sir.
Madam,
Mm.
wewe unataka, wewe mwenyewe unaelewa nini kuhusu Liz? Wewe mwenyewe kama wewe. Wewe umesema vizuri hapa Liz ni msichana wako, uliwachukua na ukakaa na
Mm.
Kama watoto wako.
wao.
Eh.
Na sasa ndio nashangaa unakosaje kujua mambo yake kwa sababu hakuna kitu unanipa habari zake kuhusu yale anatenda. Kwa nini?
Sababu
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Mm.
Na unajua wewe ni mama, kitu ya kwanza, na hatuwezi penda pia tena hata tukiona hata tunakupeleka mbio na kulingana na heshima yako. Although wewe mwenyewe pia ndio umejikosea heshima, kwa sababu kama wewe ungekuwa uko na heshima yako ungefanya hivi tu umefanya. So hata hii yote venye ulikuwa unalia asubuhi, wewe ni mgonjwa, yes, sisi tumefanya kama sisi na tumegharamika.
Mm.
Unaona hata pesa tumekupeleka hospitali ni sisi tumetoa na ama ofisa.
Mm.
Hakuna mtu ametubajetia bajeti yako ya kwenda hospitali, si ni kweli?
Mm.
Na mimi kitu moja, wakati tulitoka asubuhi tuliahidiana na wewe kwamba tukitoka utakuwa unanipa habari za nani, za Liz.
Mm.
So mimi kitu nataka nijue hapa, Liz mmejuana na yeye, yani Liz ni nani kwako? Yani Liz maisha yake ya Liz na wewe ni namna gani? Hiyo ndio kitu mimi nataka tu kujua, unisaidie nayo.
Liz, mama yake na mimi tulikuwa tumeolewa na bwana mmoja. Eh. Mm.
Na hii kuolewa sasa, mlifikaje sasa wakati mlikuwa mmeolewa na boma moja, alafu sasa kukuja kufika mpaka kwa hii hatua ya kufika hii Liz kukua ni jambazi wa kuchukua watoto na vile vile wewe ukahusika hapo, ilianzaje?
Mm. Mm. Wakati Liz na nani baba yake alikufa, nikawachukua wakakuwa kama watoto wangu. Eh.
So wakati uliwachukua watoto wako ilifikaje, ndio maisha ikakujaje mpaka mkaamua kuanza kuiba watoto wenyewe mkiuza, mkichinja wengine mkiua?
Niliwachukua wakifanya hiyo biashara kama wao wanajisaidia.
Afande, wewe unasikia vile anasema alichukua watoto wake na akaona ni vizuri wao wanauza watoto wakijisaidia.
Nasikia afande vile anasema. Kujisaidia.
Yaani kwa kuuza watoto wenyewe. Sijui kama unaelewa hiyo kitu na.
Naelewa kitu yenye anamaanisha.
So nyinyi mkaamua kuchukua mtoto wa wenyewe.
Nasikia.
Lakini wakati niliona hiyo biashara si mzuri, nikawaambia waachane na hiyo biashara kabisa.
Na waliwacha wakati uliwaambia si tumewashika kama mnaendelesha tu biashara.
Mimi unajua wakati nilishikwa niliwaacha wakifanya, wakati unaona hata saa hii natumia dawa za pressure na asthma. Sasa mimi sijui kama wanafanyanga ama hawafanyangi.
Sasa unajua nini madam?
Mm.
Kitu moja nataka tuelewane.
Mm.
Na sijui ni kiapo gani mlikula mpaka kila mtu anaongeanga confused. Unajua watu wanaongeanga unaweza fikiria wamechanganyikiwa. Na kila mtu mwenye unashika ataongea kitu. Yaani ni kama kuna kasaini kamoja tu. Ukiongea na mtu anakutwist, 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 anakutwist.
Kama unakuwa umediscuss afande.
Lakini ikifika mwisho wa point unapata tu kitu ni mlengo ni huo mmoja.
Ni huyo mmoja.
So madam, mimi sitaki uonekane kama wewe ni wazimu. Yesu umesema wewe ni mgonjwa, lakini mimi daktari amekupima pale, tumemuuliza kama akili yako ni mbaya, hajatuambia kitu kama hiyo. So si vizuri uanze kujipretend hapa kama mtu mwenye umeharibikiwa na kichwa.
Mm.
Tafadhali.
Mimi sasa sijui biashara yao juu mimi hata si niliwaambia.
Ndio mimi nasema hivi madam, usiniambie ati hujui biashara yao. Wewe tulikushika ukifanya nini, na hata wewe mwenyewe statement yako iko pale police station, chote chenye ulizungumza pale, si wewe unajua ni nini ulituambia?
Sasa unaona ndio hao walituma niende nini polisi.
Na sasa walikutuma aje uende polisi, na wewe mwenyewe ulituambia vizuri kwamba sijui ile mambo ulikuwa unaniambia sijui Kachura na mapa yake na sijui walifanyana nini. Si wewe ndio ulileta hiyo maneno yote mpaka ukatuambia wewe ndio ulikuwa unachukua watoto ukipelekea Liz.
Sasa mimi mambo ya Liz saa hii siwezi nikakwambia juu unaona mimi hali yangu vile nilikuwa mkubwa, siwezi nikakwambia kuhusu nini.
Na sasa nisikize. Sikiza madam, mimi sitaki mambo mengi. Na mimi sitaki, tumetoka na wewe vizuri ukasema tunaenda hospitali, tuende ushughulikiwe, lakini sasa tumefika hapa ni kama tena unataka kugeuka. Na sasa itakuwa ni kazi gani umetufanyisha sisi hii masaa yote? Na umesema vizuri kwamba utibiwe, usikie nafuu ndio ufanye nini, wewe utushughulikie. Na sisi tumekuheshimu, tumewacha shughuli zingine tungefanya, tumekuchukua wewe mpaka tumeenda wapi kwa hospitali. Si hivyo tulikuwa tumekubaliana? Na umesema vizuri ukitoka huko unakuja kutuonyesha. Sasa ikifika hapo unasema haujui mambo ya Liz, unataka sisi tufanye namna gani?
Na wewe ndio unajua maneno ya Liz.
Sasa hata ni
Sini mama, sini mtoto yako? Na basi kwa nini haujui maneno ya mtoto wako?
Sasa nilikuwa nimeshikwa na unaona vile niko sasa, ningejua aje?
Hatukatai, hatukatai. Lakini mtoto wako ni mtoto ambaye akona mambo ambayo hatuelewi. Na mambo ambayo hatuelewi, hata wewe ukiwa mzazi, nafikiria tu kwa akili zako na wewe mwenyewe venye uko huo mtu ambaye anaelewa hii maneno. Tafadhali, hauwezi tuambia ati haujui mambo ya mtoto wako.
Maneno ya watoto.
Ama lazima ujue kwa kila mtoto utundu wake na ile kitu ambayo anafanya.
Lazima ukuwe unajua vile yako. Sababu wewe ndio uliwalea. Si umesema bwanako
Wewe ndio umewalea.
Ni ukweli na ukweli, mimi sijui haki, siwezi nikamficha.
alikufa.
Sasa mimi sijui,
Sasa unataka kutuambia kusema ukweli, wewe haujui maneno na mtoto wako.
siwezi
Kwa nini unakana mama?
juu unaona vile mi niko saa hii nasikia vibaya, siwezi.
Hatukatai.
Na ile wakati madam ulishikwa siku ya kwanza tu tukikuchukua pale kwako, si wewe ulisema vizuri kabisa hata wewe ulichukua mtoto ukapeana kwa sababu ya shida. Si wewe ulikuwa umesema hivyo? Na mbona sasa unasema hujui chochote?
Juu haki siwezi, juu saa hii sisikii vizuri ni
Madam, wacha kujikoroga. Jibu venye unaulizwa na officer. Umesema ulichukua mtoto ukawapelekea sababu ya shida na ulipata watoto wako ukiwa na shida. Sasa hiyo shida unataka uko na pesa, uko na maisha mzuri. Unachukua watoto wenyewe na wewe ni mama wa watoto. Unafurahia kuiba watoto wenyewe?
Ah, siwezi,
Angekuwa mtoto wako ameibiwa
singefurahia,
na angekuwa mtoto wako ameibiwa.
singefurahia.
Na kwa nini sasa wewe unataka wengine wakuwe wanafurahia wakati wewe umefanya makosa? Watu wanalilia haki zao, nyinyi ndio hawa ndio wahusika. Mnataka muhurumiwe sana, lakini mnasahau kwamba mmepoteza mioyo za watu. Saizi kuna wazazi hawana watoto kwa sababu yenyu, hamuoni hilo?
Tunaona.
Na kwa nini sasa saizi unataka sisi tukuhurumia? Na hata kweli tumekuhurumia, si tumekupeleka hospitali? Hatuja kuacha ukufie ndani tuseme kwa sababu ulikosea. Na wewe umesema vizuri utatusaidia kwa ushahidi, kila kitu utahakikisha imefanyika vile inafaa, lakini saizi ndio huyu wewe hapo unajaribu kutuzungusha.
Sasa sina na hata kitu nini naweza pata nini Liz nayo, sasa nitampata aje?
Afande,
Yes sir.
hii kazi inakuwa na vituko, sababu unajua wakati mwingine mimi nakosa kuelewa.
Yes sir.
Madam, wewe unataka, wewe mwenyewe unaelewa nini kuhusu Liz? Wewe mwenyewe kama wewe. Wewe umesema vizuri hapa Liz ni msichana wako, uliwachukua na ukakaa na wao.
Kama watoto wako.
Na sasa ndio nashangaa unakosaje kujua mambo yake kwa sababu hakuna kitu unanipa habari zake kuhusu yale anatenda. Kwa nini?
Sababu wewe ndio umesema uliwalea. Huwezi kosa kulea mtoto na ujue mambo yake vile anafanya. Lazima ukuwe unajua sababu ni watoto wako ndio umewalea mpaka wamekuwa wakubwa. Na hii mambo mmeshirikiana.
Sasa saa hii unaweza mpata aje? Siwezi nikampata juu hata sijui mahali yako.
Tunajua unaweza mpata. Kuna msemo inasema, huu inasema mtoto mleavyo ndivyo akuavyo.
Ndivyo akuavyo.
Sasa we mama, wewe ndio uliwafungulia hii njia yote na ushakubali. Wewe ndio uliwaonyesha njia ya hii biashara yote, vile watapata pesa, na ulianza na kwa kuuza mtoto, si ndio?
Vile utapata pesa.
Sasa wewe kama wewe ni mama, tafadhali, si ungetaka hii maneno iishe, si ndio? Ungetaka wazazi wengine walie huko nje kwa sababu ya watoto wao.
Siwezi, siwezi.
Sasa kwa sababu unataka hili jambo liishe, sasa tunataka utusaidie mtoto wako ambaye ni mhusika kwa hii biashara ambayo wewe mwenyewe ulianzisha. Tafadhali tungetaka tu tuikomeshe, Na awe kwa funzo. Na si wewe mwenyewe umekiri kwamba unataka kwamba usikue na wazazi wengine watalia. Sasa mama, kwa nini unashinda ukitupeleka kwa njia ambayo haifai, unatuzungusha, unatupeleka namna hii? Tafadhali tu tunakuomba tuambie pahali Liz zako ama venye tunaweza kuwa na access ya huyo Liz.
Sasa mi siwezi nikamwambia mahali tutapata Liz ama siwezi nikamwambia vile nitampata, labda nisaidie na sijui nitasaidiwa na nani.
Mama, nikuulize.
Mkubwa.
Na si ni mtoto wako wewe kama ulikuwa unakaa naye, mbona?
Na si ni mtoto wako?
Sina hata namba na siwezi nikakumbuka juu unaona vile niko.
Sasa unafurahia kurudishwa jela tena leo?
Wewe msinirudishe.
Na lazima utarudi sababu sasa mambo yako unajikoroga.
Sasa lazima utarudi.
Mimi sikuelewi. Mpaka ofisa anakuuliza hapa.
Sasa hata namba nasahau kwa kichwa, siwezi nikakumbuka zote.
Sasa itabidi tu umekaa jela mpaka siku ile utakumbuka.
Wewe unafurahia kukaa jela mama?
Sikutaki, lakini siwezi
Na hii miaka yako.
Si unaona ile masaibu iko pale na ile shida ziko pale mama.
Sasa siwezi nikamwambia mahali anaishi, lakini namba hata siwezi nikakumbuka. Juu vile hata kichwa sisikii vizuri. Naona dawa zile natumia yake niko mgonjwa.
Kwa hivyo tulipoteza wakati wetu kukupeleka hospitali mama.
Na mlifanya vizuri lakini unaona vile niko.
Wewe ulisema tukupeleke na ukasema tukimaliza unaenda kutuonyesha mahali Liz yako na ukasema kuna ukweli uko nao.
Si tulikuahidi.
Na tumekuelezea vizuri ukasema vizuri tu tukikupeleka wewe utatuelezea. Na sisi tumeheshimu kabisa na tumehakikisha tumefanya venye unataka mpaka huyo maofisa wanatoa pesa zao umenunuliwa lunch ukasema wewe uko na njaa. Sisi tumefanya kila kitu na tumekuheshimu. Wewe umeona tukikudharau na wewe umekuwa ukiona venye tunapeleka watu wengine. Lakini sisi tumekuchukulia heshima ya mama. Umeenda hospitali, dawa zenye umepewa wakasema lazima ukunywe kama umefanya nini umekula.
Kama mzazi wetu,
Sisi ndio hawa tumeshika kwa mfuko zetu tumekupatia, sisi tumekununulia. Na kwa nini sasa inafika hapo unaanza kutupima akili?
Nimefanya vizuri sikatai, lakini hata nikifikiria tu na hivi na kichwa yangu siwezi nikamwambia mahali naweza pata Liz ama namba yake, siwezi nikakumbuka.
Na sasa mimi nikuulize tu vizuri na siko ubaya. Pole pole tu, mimi hata sina maneno na wewe. Umesema vizuri huwezi kumbuka na huwezi fanya nini. Na wakati ulikuwa unatuambia na saizi hata ndio ulikuwa unaumia. Wakati ulikuwa unatuambia tupeleke hospitali, ulieleza vizuri ukasema nipelekeni hospitali na hata tukienda tutakuwa tunashughulika vile tutafuata nani Liz. Si umesema hivyo? Sasa imefika fikaje tena saizi unasema huwezi kumbuka? How? Mbona?
Siwezi.
Hatuwezi.
Fande, sasa hapa tutafanya namna gani?
Naki.
Madam anajikoroga. Afande.
Madam, unajua sisi hatutaki kufanya tena tukukosea heshima. Na hatutaki tufike mahali uone kama tumepitiliza kukuongea. Unaona? Sisi tunataka heshima yako idumu na sisi heshima yetu idumu. Mimi tunataka utusaidie. Wewe unajua kuna watu wanalia kwa sababu yenyu kabisa. Na kwa nini wewe umeamua sasa kukua mnyama kabisa hivyo? Mbona unaamua kukua mnyama?
Ni watoto wa watu kipelekee Liz.
Mbona unafanya hivyo? Mbona mnafanya hivyo?
Wakati unafika mnauliza mambo ya Liz, unasema hapo itawezekana.
Sasa hata sijui
Mbona unafanyia wengine unyama hivyo?
sikatai, lakini saa hii hata
Wewe mama, hii umri yako unafurahi ukikaa pale kwa sel? Mpaka si umeanza kuwa mgonjwa. Unafurahia? Au furahi? Haya, tunataka ututolee Liz basi.
Haya, sasa saa hizi madamu, nataka nikuulize kitu moja. Mimi nimesema sitaki maneno mingi na wewe. Tumeenda hospitali vizuri na umesikia vile daktari amesema venye unafaa ufuatilie hizi dawa na kliniki unafaa urudi. Sasa kama unatufanya hivi, sisi tutakuwa na wakati tena kukutoa station tukupeleke tena bado kwenda kwa medical. Tutakutoa tena kupeleke nani? Kutakuwa na hiyo nafasi ya kumrudisha tena kwa hospitali.
Siwezi kuwa na nafasi.
Na sasa kama unataka kufanya hivi.
Kama mama, angalia hapa, kama hautatusaidia hata sisi tutaona usaidizi wetu hatutaweza. Mama, ukiwa huko ndani tumehakikisha kwamba wewe unakaa vizuri hapo ndani kwa ile heshima. Hata angalau wewe ni bado wewe si ni mhalifu, tunakuchukua kama mhalifu, lakini tumehakikisha angalau kwa sababu tunataka kupata information muhimu sana kutoka kwako. Tumekuhakikishia pale ndani haudhulumiwi, hakuna venye hakuna pale ndani hakuna kitu ambacho unaweza sema ati ya kwamba kimeenda na kinyume. Sasa we mama, tafadhali, kwa sababu hapo ndani hatutaki urudi hapo ndani, hatutaki. Na hata we unajua, hata we mwenyewe hautaki kurudi huko ndani, si ndio?
Mimi sitaki.
Hautaki. Sasa venye tumechukua heshima yetu, tumefanya hii kitu kidogo tu, hii ni jambo kidogo tu. Tafadhali mama, si tuprovide tu na information, tafadhali tu tunakuomba tu provide na information, alafu sisi tutajua venye tutafanya. Tunaweza jua venye tutafanya huko juu, angalau tutwist hao wakubwa wetu, angalau watu wapunguziwe nini na upunguziwe. Lakini tunakuahidi ya kwamba usipotupatia ile information ambayo sisi wenyewe itaturidhisha, tunakwambia kwa kweli Baki huko, utaozea kwa jela, utaishi huko na hakuna mtu ambaye utawahi kuona akikutetea ama akikuwa na haja na wewe tena mama.
Sasa mimi na sijui mahali Liz anaishi na sina namba, siwezi.
Na sasa mama, hata si hatuna shida na kujua ati hujui mahali anaishi. Wewe wakati ulituambia unaenda kutuonyesha mahali yako, ulikuwa unaenda kutuonyesha wapi? Sababu
Nilikuwa nafikiria mahali alikuwa anaishi ni hapo tu anaishi.
na sasa kama ulikuwa unafikiria mahali anaishi na hatujaenda bado, kwani umeenda ukamkosa? Hiyo ndio swali yangu sasa nataka nikuulize. Wewe ulikuwa unafikiria anaishi mahali anaishi na bado unasema ufikirie hata penye yako hujui ni wapi, huna namba.
Hata hakujagi kuniangalia sasa naweza mpata aje?
Sasa na mimi nataka nikuulize, wakati ulisema unatupeleka ulikuwa unatudanganya? Kwa sababu kama unasema unafikiria bado penye anaishi, kwa hivyo kuna ufahamu wa kila kitu, lakini wewe ni kutupima akili unatupima, si ni kweli?
Na sina.
Ama mama ulichukua advantage kwa sababu wewe hausikii vizuri ama wewe ni mgonjwa, ukachukua advantage kwa ukarimu wetu, yaani ukaona ututumie tu.
Na siwezi nikamtumia tu.
Na kwa nini umeamua kutudanganya?
Na ni kwa nini umeamua kutudanganya?
Sasa namwambia ukweli, sina namba na sina.
Bwana ofisa, mama anakoroga maneno sana.
Sasa
Anaenda hivi hivi.
angalia, tumepoteza wakati wetu, tumepotezea serikali muda. Unaona mama, wewe hata wewe mtu mzima hauaibiki kwamba vijana kama sisi tumekufanyia hizi jambo, tumekupeleka hospitali, hiyo kitu kizuri tu kenye tunaweza taka tu turudishie asante nayo ni kutupatia information kuhusu huyu mtoto wako, kwa sababu kusema kweli, huyu mtoto wako, watoto wengi wazazi wengi sana wamelia, na nimekuambia hivyo tena. Sawa mama, tafadhali acha tu ufanya hii maneno ikuwe tu kwa urahisi tu, unaona hakuna mtu anakudhurumu ama amekuharas ama hakuna mtu ako na.
Mimi vile kichwa yangu nasikia na vile najisikia kwa mwili, mimi siwezi nikamwambia mahali anaishi na siwezi nikamwambia nikimuelezea namba yake ya simu juu hata sikumbuki.
Basi ile iko ya maana mama, sasa yenye sisi tutafanya na tukuwa tumesaidiana vizuri sana, pasipokuwa na mtu ambaye atalaumu mwingine. Sisi tumejaribu upande wetu, tumekupeleka hospitali. Kama tungekuacha pale ndio ungesema sisi ni wanyama. Sisi hatuna unyama, hata hatujaangalia ile makosa umefanya. Sisi tumekupeleka kama mwanadamu yeyote ule mwenye anataka usaidizi ya mwanadamu mwenzake, tumekupeleka hospitali. Tumefika hapo umeturuka ati kwamba sasa hujui namba ya Liz na haujui mahali anakaa, huna uhakika, hujatupeleka tukamkosa. So mimi kenye tunaona tu kizuri ni ati tu tutakurudisha station, wewe endelee kukaa mahali pe unakaanga. Kama utafika mahali usikie utatuambia ukweli, basi hiyo wakati utuambie ukweli, na kama utasikia hauko ready, wewe enda ngojea tu ni hukumu yako, uende kotini ushtakiwe tu kama wale wengine venye wameshtakiwa. Kama utafunguliwa mashtaka ufungwe, hiyo sasa ni wewe ndio utaamua. Sisi hapo hatuko, na sisi tumetimiza tu wajibu wetu kulingana na sheria venye nasema kwamba mtu akifanya makosa anakamatwa, anapelekwa pale kizuilini, anazuiliwa pale mpaka anangojea hukumu yake. Hukumu ikiamua kwamba anafaa kufungwa, basi sisi hatuna lingine, kwa sababu saa hizi sisi tunakuongelesha hapo useme ukweli. Wewe ukifika kwenda kotini hutaona hapo Godfrey, utaona watu wengine wenye wako na kesi yako, wenye wako na faili zako, wenye wanafaa kushughulikia nini kesi yako.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show